Akili.
Aya, mkazi ni mimi.
Ni wewe. Za siku.
Na siku ni nzuri we baba.
Nimefurahi kukuona.
Naona sasa una ndevu.
Anamshukuru Mungu. Tulipokuwa tunasoma nilikuwa sina ndevu, ukutegemea.
Utafute na hela sasa.
Nashukuru bwana, hii hapa ofisi bwana inatafuta wafanyakazi. Ndio maana nimeamua kuja kuomba kazi hapa. Nimeshangaa kabisa kukuona na wewe. Yaani msione ofisi changa kama hizi zinahitaji wafanyakazi na wewe unakuja. Haya, mimi ambaye nilisoma bila mkopo nipatie wapi kazi? Hii kazi yenyewe ni ndogo ya usekretari, reception pale mimi kufanya mapokezi, lakini wewe unakuja tena hapa hapa. Haya, wewe kazi ya usekretari, sijui reception. Wewe kwani unastahili kukaa reception wewe? Reception ni sehemu ya mapokezi ambayo ndio taswira ya ofisi. Mteja anakuja pale anakutana na sura kama yako imekaa pale reception. Hivyo wewe unadhani wewe utapoteza wateja wewe na kuonea huruma. Hapo wewe ustahili kuwepo.
Kwani kaka umeaji?
Ustahili sio kama nimeajiriwa wala hata kama sijaajiriwa, lakini naitetea ofisi kwa maslahi mapana ya ofisi. Aya, mtu mteja anakuja hapa ana pressure ya juu, anakukuta wewe upo pale reception. Si utapoteza watu wengi wewe. Watu watakufa na kufariki, watapata mishtuko kwa sababu ya muonekano wako wewe hapa. Unakuja tena kuomba hapa kazi. Na ulikuwa na mkopo kabisa shuleni wewe chuoni. Unakuja kuomba kazi. Akili wewe, kitu ambacho ulitakiwa ukipambania hapa, ungeenda mochwari kufanya kazi kule. Kule hata mizimu ikitokea ikikutana na wewe ni sahihi, itaondoka, itakuogopa, itaachia mawa. Lakini uelewi, naongea haya yote lakini uelewi. Sijui una akili gani? Hata unipe ushirikiano. Sawa, sura sio roho, lakini wewe unataka ujitofautishe na sura. Jitahidi uwe na roho nzuri jamani. Yaani hadi kazi ndogo bado unaikaba.
Samahani bosi, huyu kijana anahitajika kwenye interview, maana wenzake tayari wameshafika.
Ndio.
Au ni mgeni wako?
Okay. Hapana, sio mgeni wangu, lakini kuna maswala kadhaa hapa tulikuwa tunateta kidogo, nafikiri sio muda anakuja, si ndio?
Hapana, ulikuwa unateta mwenyewe tu bosi. Kwa mimi nilikuwa nakuteta.
Nafikiri naomba ushughulike na wale wafanyakazi waliopo kule, waambie nafika sasa hivi na ile kazi niliyokupa hakikisha unamaliza kwa uharaka, sawa?
Okay, sawa.
Okay.
Bosi.
Habari bwana.
Salama.
Au unajua tukusalimiana.
Hapana, nilipofika mbona nilifika hivi nikakushika mkono.
Ulinishika mkono?
Nikakushika mkono nikakwambia habari za saizi.
Basi mambo mengi.
Nikakukumbushia hadi masuala ya chuoni.
Kwamba nilikuwaga napokea mkopo 100%, wewe ulipata 70, Wewe ukupata kabisa.
Mimi sikupata kabisa.
Kwa ukasema hii kazi nikuachie wewe, mimi niende nikaongozane na misukule na mizimu ya mocho. Haina shida, lakini pia kule nina kazi, kwa hiyo nitaenda kwa ajili yako, wewe utajua.
Usiseme hivyo bosi. Kwa hiyo vipi bosi, hapa naweza nikapata mlango wa kutokea, aidha mlango huu au ule?
Sasa mbona unataka tena mlango wa kutokea? Ya Mungu mengi bwana.
Ya Mungu hawezi akawa mengi kwenye hii. Yaani hapa sipati kazi. Basi mimi nikutakie majukumu mema.
Asante.
Haya, nashukuru.
Naomba nikutakie mahangaiko mema.
Haya, asante.
Aya.
Aya. Jamani.
Hey.
Basi wasalimie watu watatu.